Jina langu ni Roy Allan Asiskato. Mimi ni mkaaji wa Nairobi na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mimi baba alituacha tukiwa wadogo, tuka grow up na mama. Mama ndio amekuwa my breadwinner. Ilikuwa na miaka 4 hapo. Mimi niko na twin sister. Tulijipata tu tumeachwa na tukabaki na mama. Mama ndio ametushughulikia from tukiwa aliacha mama kama tuko na miaka 4. Kazi yenye mama alikuwa nayo ni ya Korogocho. Ya tumelelewa Korogocho. Ya tukakula huko. Sasa ndio anafanya fanya tu vibarua, akipata sawa, akikosa sawa. Maisha ilikuwa ni kustruggle. Kustruggle hapa na pale, tulikuwa tunaishi tu ile kwa neema ya Mungu. Tulikuwa tunakula mara moja, surungi tulikuwa tunakunywa tu, na maisha bado ilikuwa tu inaendelea. Ilifika mahali tukavumilia tuna mama hiyo shida, shule tunafukuzwa tunarudi. Ikabidi sasa kidogo kidogo nikaanzanga uchokora, kuokota vyakula huko kwa mapipa, na nikipata pesa kidogo tunasaidia. Tulikuwa tunavuta bangi, tunaingia tunadunga madawa ya kulevya kwa mili, ndio ati tukienda ndio tukikutana na wengine tulikuwa bado tunawachokoza. Maisha haikuwa mzuri vile, ilikuwa ni mbaya. Juu mara mkilala wanakuchokoza kidogo. Ya nini niliathirika kabla nitoke huko, haikuwa rahisi tena. Madawa nilikuwa bado najificha kidogo na kunywa, hata kama bado nilikuwa nimeokoka na kunywa kidogo. Bangi, miraa, nini, sikuweza kujitoa, nilikaa tu. Lakini baadaye venye niliingia church na mama nikaacha kidogo kidogo. Nilienda kwa mchungaji mmoja akakuwa kama my personal father. Alikuwa anaitwa Peter huwa KG huko Mathare. Hiyo tu maisha hiyo tu ya kung'ang'ana tu. Nikaona sasa hapa nitamalizwa na bunduki. Nikasema wacha niende kwa mchungaji. Nilienda huko akaniombea, nikaanza kurudisha system pole pole tu ya maisha. Siku moja nilienda hiyo ilikuwa mwaka uliopita but one, 2016. Nilikuwa nimeenda mahali tu kucelebrate na wengine. Kucelebrate na wengine wakaniacha. Nikaona hapa mimi kama mimi Allan nini hapa saa tu ni kuenda tu hapa saa ni Mungu asaidie, juu nilikuwa karibu nikatekatwe. Juu ya hiyo. So juu ya hiyo nini? Hilo dawa ilitokangi haraka kwa kichwa. Si rahisi. Sasa vijana wakaniacha. Lakini sasa hii nashukuru Mungu juu niliacha, hata sikiange kukunywa, sikiange kuvuta. Ni pole pole tu. Sababu hata tuko bado hata tunasumbuana. Tulikuwa hata bado tunasumbuana na mama. Yeah, akiniambia kitu naona mimi ndio mkubwa kwa hapo ndani. Nilianzia Dandora Primary nikiwa kama siongei, nilikuwa kama nina stammer. Yeah. Lakini Mungu akaniguza, nikaanza kuongea. Sikuanga naongea. Niliendanga na mam hapa Katoroni, mlima wa Katoroni, akaniombeanga, nikaanza kuongea. Lakini si ile fluently, ni ile tu kidogo kidogo. Naweza waambia kitu ni waheshimu wazazi wao. Mwenye ako na mama Ashukuru. Na kenye anaambiwa atekeleze, na wapende wazazi wao na wasiingie mahali niliingia mimi. My mom is like my dad because hata wakati nilienda kutahiriwa ni mama ndo alisimama na mimi kila kitu, na my two sisters ndo wamesimama na mimi, yeah, sababu venye alituacha hatujui na hajawahi kuja hata kututembelea.